Umeendelea unakamata mpaka walipo.
Wewe tulia eh.
Sikia nikwambie kitu kimoja mama. Kule malizie kile kifusi cha jana.
Cheki chuma hiyo. Unaona chuma hiyo?
D O D O D O D O.
Mzee, kuna vitu vingi ambavyo vimejificha kwenye hii dunia, ila tambua, ikiwa kwamba wewe ni mwanadamu, pua yako imeangalia chini, basi jua siku moja utakuja kuonja umauti.
Haunijui vizuri. Kwa nini hautaki kutekeleza maagizo yangu mpaka unajizungusha zungusha mpaka sasa hazina haijafika mikononi mwangu?
Mkuu, nipo kwenye hatua za mwisho. Nitahakikisha na kuletea hazina yako. Naomba.
Unajua nini kuhusu kifo? Unajua nini kuhusu kifo?
Nisikilize vizuri. Ukahapo udomase ugenini usilale. Gazabu nyingi kula hasara. Ukinifanyia gazabu nitakuhalalisha.
Mkuu, naomba nafasi nyingine ya mwisho, nitakuletea hazina.
Sisemi mara mbili.
Watu wengi wamefariki katika hii dunia, kuna siri nzito juu ya vifo vyao. Kifo kina siri nzito, kifo kina siri nzito.
Oh, oh,
Stan Music.
Ah. Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'anya asiyekupenda, asa si ugaili. Unayempenda hakupendi wewe, anayekupenda umpendi wewe. Unabaki kungoja akupende
Hata kama kakako kakufukuza, usijali, mimi naweza kukusaidia, ila kwa sharti hili moja.
kwa mawazo
Yaani kwanza siamini kama umeniahidi utaweza kunisaidia.
Kakako ana hazina ambaye hiyo hazina mimi hapa naihitaji. Ukiweza kunisaidia nikaipata, na mimi pia naweza nikakusaidia ukampata huyo mpenzi wako.
Shida si hazina?
Ndio.
Mimi nitapambana ili uipate. Hili tu nisaidie.
Basi usijali.
Wewe. Aya, wapi? Wapi?
Nimekuja kukusalimia kaka.
Mimi ndugu yako. Wewe sikiliza. Mimi sio fala. Alafu kuna kitu kinaendelea. Wewe uko salama, kuna kitu kinaendelea. Umeshaanza kuwa mshirikina, si ndio?
Mimi?
Wewe. Unajua mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Najua kwamba jua hata wewe limekuchoma, lakini mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo nisikilize. Sina udugu na wewe. Nilishalikataa tangu siku ya kwanza. Unapojileta hapa unatafuta vita. Na waliokuwa nyuma yako wanaitafuta vita. Nitakapokuwa nimeanza kuonyesha mapembe yangu nitachanganya. Sitasubiri sisimizi wala inzi. Na kuomba we. Ondoka. Toka. Toka.
Stan Music.
Dereva, nimemleta huyu kijana sio leo, lakini hata jana alikuwepo kwenye kikao chetu. Huyu kijana nilikutana naye katika mazingira ya yeye kudai haki yake. Ni kijana maskini, ni kijana fukara sana, Ni kijana ambaye hapo ukimkagua hata shilingi 100 hana mfukoni. Kiufupi ni maskini wa kutupwa, hana mbele na wala hana nyuma. Kwa hiyo baada ya kunifuata na kunielezea, sikuwa na budi kuweza kumleta direct hapa. Because I know you have a lot of power to help us. Hakuna lolote lile ambalo unashindwa, the devil.
Kijana, ni kweli unahitaji utajiri?
Ndiyo.
Una ujasiri wa kuweza kuumiliki utajiri?
Ndiyo, the devil.
Kijana, nakupatia hii sarafu. Hii sarafu itakuwa ni ishara ya ushindi kwako. Pakipambazuka, mtoto wa kwanza kukutana naye utaweza kumpatia hii sarafu. Ataweza kugeuka kuwa kiumbe, alafu hicho kiumbe utaweza kukileta kwenye nyumba ya The Devil. Nitaweza kukupatia utajiri.
I am the devil.
The devil, nashukuru sana. Mimi nadhani kila ambalo umemwelekeza atalifanya kadri ya uwezo wake. Na kingine, I thank you a lot. I thank you for everything that you have provided to me. Because I know without you, I couldn't be here. And now I'm just enjoying the world. Nashukuru sana, the devil.
I am the devil.